Sasa mimi nimeanza kwenye media nilikuwa na miaka sijui 19, 18 au 19. Majay, Dizo hao ni watu ambao yani achana na swala la kazi kabisa, achana na kazi.
Wanawe. Okay. Yeah.
Tunaishi kama kaka na mdogo wake na ndugu yake. Hii studio iko muda mrefu sana. Lakini ilichukua at least mwaka mmoja na nusu kuweza kufungua geti, kuingia ndani, kufungua mlango, kuingia na kuja kuona si tunasema, kwa sababu siku ambayo Pancho alikuwa amefariki ni siku alikuwa yuko hapa studio, alitoka tu.
Yeah. Alikuwa hapa akaenda baharini.
Na wala walipotoka walikuwa wameenda kwenye kikao, hawakuwa wameenda hata kwenye kuenjoy, walikuwa wamepata hizi biashara ninazokuambia za kutengeneza sound for film.
Yeah.
Kulikuwa na Wajerumani ambao walikuwa wamekuja kusign mkataba naye, wametoka Germany. So he was signing a contract, and that contract, trust me, it was going to change his life completely.
Oh.
Kabisa, yani na Pancho amefariki, wale wazungu wanamuona bro.
Chill na Sky leo hii kuanzia saa 2 kamili usiku ndani ya ST Bongo.